Nataka ulete hao viongozi waongee na rais, lakini wapite kwangu kwanza tujadiliane, kwa sababu wiki iliyopita kwa maandamano mkubwa ya wengine alisema hatambui William Ruto kama president, na walikuwa pale wakapiga makofi. So wapite kwangu wa confirm ya kwamba wanamtambua William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Si iko namna hiyo? Kwa sababu watu hawezi kaa pale wanasema hawamtambui rais na wanapiga makofi, alafu tunawachukua tunawapeleka kwa rais. Si lazima tuwakague kwanza? Mnataka tuwaweke kwa kilo kwa ratili namna hii? Mmenipatia hiyo kazi. So governor, hiyo watu yako wakina Babu uletea kwangu kwanza, niwapime, nipime, nipime. Nikiona wako sawa sawa, tusukume kwa rais wetu. And we want to say, na tunataka tuseme namna hii, wale ambaye wanasema hawamtambui rais, hiyo ni ndoto. Waote, waote tena na tena na tena. Ndoto ikiisha, watakuta rais wa Kenya ni William Samoei. Unajua sasa mimi nauliza, hata wewe ukisema hutambui rais na umefanya maandamano, then from there what next? From there what next? Si maneno imeishia hapo? So tunataka kuambia viongozi, tafadhali, uchaguzi uliisha, Wakenya waliamua mchana, mkaenda Supreme Court mkaambiwa hamuna case. Mtulie, mngoje tukutane na nyinyi 2027. Wakati huu mupatie rais nafasi afanyie Wakenya kazi, na huyu rais wetu anajaribu, kweli ama uongo? Si anang'ang'ana? Sasa wale kama hawakutosheka, hiyo ni yao, lakini waendelee kuota. Na ukiota ndoto, si lazima uamke asubuhi? Si unakuta maneno ni vile uliwacha before uende kulala. Iko namna hiyo. Kwa hivyo rais wetu, vile tumekuhakikishia, wewe ng'ang'ana na hii kazi Wakenya walikupatia. Wenye kuamua na wale watakupatia marking scheme ni hawa wa raia. Wewe shughulika na hawa raia, Your Excellency, na ile kazi unafanya ya fertilizer ndio tupunguze bei ya unga, uendelee na hiyo, ndio kazi muhimu kwa Wakenya.